Na shida nilikuwa na miaka 15.
Nari mfise ikibazo.
Shadrach, Meshach, na Abednego wakasema kunaye Mungu anayeweza kutuokoa.
Tuko ndani ya kanisa la Nuru Evangelisme Miracle Centre katika huduma yenye kuombea watu wenye mahitaji. Katika watu hao waliofanyikiwa kuandikisha mahitaji, tunaona mama mmoja ambaye amekuwa amefungwa na kusumbuliwa na ulimwengu wa giza. Nabii wa Mungu alipoanza kumwambia mama huyo, akamtabiria ya kwamba anaona roho ya mauti ndani mwake, na akamwambia ya kwamba anaona mama huyo kuna vitu amelishwa kwenye ndoto usiku, na akamwambia ya kwamba anaona ulimwengu wa giza umekuwa umeandaa kumuua mama huyo siku hiyo hiyo ya Jumapili saa 10 za mchana.
Ndiyo, nilikula tu.
Ego mnaye muvugishwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, angalia huku. Nguvu za Mungu zinakukuta hapo ulipo.
Inkomezi z'Imana zigusanze aho uri.
Kwa jina la Yesu, hiyo nyama ulizokula zitoke ndani yako.
Mu izina rya Yesu. Izo nyama wariye zive muri wewe.
Fire it in the name of Jesus.
Nizisokuye mu izina rya Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus Christ.
Mu izina ry'ububasha rya Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Mu izina rya Yesu Kristo.
Hey!
Sohoka.
Holy Ghost!
Mpwemu Yera.
Holy Ghost!
Mpwemu Yera.
Zitoke, toka, toka, toka.
Sohoke, kuramo.
Vyote vilivyo ndani ya tumbo lako.
Nabii wa Mungu alipoendelea kumwombea mama huyo, mapepo yaliyokuwa ndani ya mama huyo yakajidhihirisha na kusema maneno yale yale nabii wa Mungu aliyotabiri, na kusema kwamba ni kweli walikuwa wamepanga kumuua mama huyo siku hiyo hiyo ya Jumapili, kama jinsi nabii wa Mungu alivyotabiri kuhusu mama huyo.
Sasa unakufa kwa
Saa 10 leo
Saa 10 musi.
Ndio, saa 10.
ya leo
10 ya leo nishatayarisha kila kitu.
Y'uno musi.
ushatayarisha.
Nikakuja kukula, akazidiwa.
Angekufa leo saa 10, angekufa aje?
Yakufura saa 10. Akufa gute?
Aje?
Gute. Kuombewa alikuwa anakataa. Bakamwambia kuomba tunafunga. Tukamwambia usiende. Lakini Mungu wake alifanya mbingu.
Nabii wa Mungu akasema ya kwamba maombi anayomfanyia mama huyo ni maombi ya urejesho.
Hii ndio wanaita maombi ya urejesho.
Iyo bita amasezerano kugarukana.
Huu ni mwili, lakini nafsi ishaenda, nafsi ishafika kuzimu tayari.
Iyo n'umubiri ariko ubugingo bwamaze kugenda. Ubugingo kuzimu.
Sasa ile maombi ya urejesho, kama hauna nguvu za Mungu, mtu anakufanana mikono,
Cyo kugarukana ata buzima rufise baragupfuye mu maboko.
kuko murahangana nabo bagahangana.
Unapambana nao wanapambana.
Maombi hayo ni maombi ambayo unakutana mtu ulimwengu wa giza umepeleka nafsi yake, yani mtu anabakia duniani ni kimwili tu. Nabii wa Mungu akasema ya kwamba atamwombea mama huyo na arejeshe nafsi yake. Nabii wa Mungu akamwombea mama huyo, mama huyo akafunguliwa, akawa mzima. Alikuwa hawezi kutembea, lakini kupitia maombi hayo akaanza kutembea, akafunguliwa, akawa huru.
Mama ngaho
Nilikuwa nasikia mbaya.
abamwe amazi
Kichwa kinauma sana.
cyangwa ku maboko.
Akili iko nabakia inaenda tu. Inaenda tu. Sina nguvu hata kidogo. Akili nasikia nakuwa na nguvu. Nimeingia hapa sina nguvu, siwezi kuikala. Nabakia nalala. Lakini nasikia nguvu zinakuya. Nasikia narudia kwa uhai. Sifa. Nashukuru Mungu wa nabii. Ananiokoa tu mingi. Nashukuru sana.